Mimi nianze kwa kutoa pongezi za TFF kwa Simba kwa tukio hili kubwa na la kihistoria. Ni tukio ambalo sisi kwenye mpira kila siku tunaliimba. Wenzetu wa Simba leo wamepiga hatua kubwa na tuwapongeze sana. Ndugu zangu, matarajio yetu sisi TFF ni kuona kwamba pande zote kwenye mkataba huu zinatimiza wajibu wake. Sponsors ajue mipaka yake na wajibu wake kwa Simba, lakini mipaka yake kwa TFF na bodi ya ligi. Kila mmoja wetu katika partnership hii ana jukumu lake na kila mmoja anatakiwa kuheshimu mipaka yake. Lakini mafanikio haya ya kupata sponsorship kubwa ambazo vilabu vyetu vinaendelea kusaini na kuvipata yanatokana na ubora wa ligi yetu. Waliotangulia na nyinyi wote ni mashuhuda, mnajua kwamba ligi yetu imeendelea kuimarika na kuwa bora kila siku, na ubora huu ndio utaendelea kuattract sponsors wengi kuja katika ligi yetu na kwenye vilabu vyetu. Wito wetu sisi ni uwazi kwenye matumizi ya pesa zinazotolewa na sponsors. Uwazi utatusaidia ku attract more sponsors, lakini uwazi utatusaidia kupata public confidence. Tunapoendesha mpira ambao sasa kila mmoja wetu anajua uendeshaji wa mpira ni gharama kubwa, tusiwe sehemu ya kuharibu image ambayo sasa public inatuangalia kwa maana ya mapesa haya yanayoingia. Ikiwezekana, na ni matakwa vile vile ya kikanuni kwamba tutangaze sasa, unapoisha msimu wa ligi, si vibaya kwa timu zetu kutangaza nini kilipatikana katika mwaka ulioisha, wapi kuna mapungufu. Tusitumie muda wetu mwingi kulalamika tunapata hasara, tunapata hasara, lakini watu wanatakiwa kujua hasara hiyo ni kwa kiwango gani inapatikana. Wanahabari, nyinyi ni mashuhuda. Vilabu vingi vya Ulaya ukitaka takwimu zao ukiingia kwenye website unapata, lakini pia ni rahisi kujua klabu gani inajiendesha kwa faida, klabu gani inajiendesha kwa hasara. Kwa hiyo sisi tunatoa wito pia kwamba vilabu vifuate utaratibu huo, lakini pia tungependa kwamba mapesa haya yanayoingia sasa kwenye uendeshaji wa mpira basi tutumie pia kuwekeza katika miundombinu ya mpira na kuwekeza kwenye mambo yanayohusiana na mpira kwa maana ya kiufundi. Huko tulikotoka zamani kidogo, kulikuwa na mahala ambapo points zinaweza kupatikana kupitia TFF au kupatikana kupitia baraza la michezo, kwamba TFF ilikuwa inaweza huko ikanyofoa pointi 6 za huyu ikazibandika pale, au baraza likanyofoa pale likapeleka kule, au wakati mwingine waziri akachukua pointi 9 za timu hii akapeleka timu nyingine. Wakati miaka inavyokwenda, tumeendelea kuziboresha ligi yetu, kuboresha ligi yetu na kanuni zetu, kwamba jambo lile sasa limekuwa historia na haliwezekani tena mtu kupata pointi za mezani. Na sisi kwenye federation na bodi ya ligi tutaendelea kuboresha sehemu zote ambazo tunaona kuna mapungufu katika kanuni zetu, kwa sababu kanuni zinatengenezwa ili kuweza kuboresha ligi na mashindano mbalimbali. Kwa hiyo tunafanyia kazi mapungufu ambayo tunayaona. Sasa maendeleo ni two way traffic.
Tungeomba na wenzetu wa kwenye vilabu watusaidie. Ahmed Ally hapa alikuwa anaelezea mafanikio ya Manchester United kwa miaka yote, lakini tunaona wale wanaoipenda timu hiyo hawajatetereka na haina tofauti sana na vilabu vyetu katika Tanzania. Mwanachama wa Simba ataendelea kuwa mwanachama wa Simba bila kujali timu ina mafanikio au haina mafanikio. Kwa hiyo spirit hii ya wanachama na wapenzi wetu itusaidie sisi viongozi kujenga timu imara. Tutumie mapesa haya kuimarisha timu zetu kiufundi, tukaondokana na zama zile ambazo zamani pointi zinaweza zikapatikana mezani au pointi sasa kule tumetoka zikapatikana pointi kwa namna nyingine ambayo haileti maendeleo kwenye mpira wetu. Naendelea tena kuwapongeza Simba kwa hatua hii kubwa. Mkataba wa 20 bilioni ni jambo kubwa, ni pesa nyingi sana, na tunaomba viongozi wa Simba wasimamie vizuri, wamlinde sponsor ili tuje tena hapa tuitwe tuweze kuona Simba ikisaini mkataba mwingine mkubwa zaidi. Maana yake sasa kwamba vilabu vyetu vinaweza vikasimama kujitegemea vyenyewe.